Akakaa kule. Wakati amekaa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, akaona kupo kimya. Akaanza kusema sitakufa, maana yake mbingu zimenyamaza mpaka siku ya tatu. Nini kinatokea? Wakati amelala usiku akashangaa. Usiku wakati amelala akashangaa mwanga unamtokea kwenye lile eneo. Mwanga umetokea, alafu anasema akaona kama maono ya waziwazi, anaenda mtu fulani, anasema ni mtu wa kupendeza sana. Amefika yale maeneo akamwambia, unajisikiaje? Hata kuongea anapata shida, maana amekaa katika ile hali kwa muda huo. Kwa hiyo anasikia udhaifu sana. Akamwambia kama unavyoona, yule malaika, kumbe alikuwa ni malaika Bwana, akamtia nguvu. Ile kiu aliyokuwa nayo akashangaa kama inapotea inakata hivi. Akamwambia hii nguvu ambayo ninakuacha nayo sasa hivi hutaona kiu wala njaa mpaka siku ya 15. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa baada ya pale akasubiri siku ya 15, yule malaika tena akamtokea akamwambia hao watu watakuja, lakini watakachokifanya wataleta maji, lakini baada ya hapo wakishaondoka watarudi tena. Hao watu wana kiburi, watarudi mpaka siku ya 80 ndio watarudi kuja kuchukua tu mifupa. Bwana Yesu asaidie sana. Ila akasema nataka niwashangaze, kuna kitu nataka nifanye. Anasema baada ya siku ya 15 wamefika, wakapeleka maji, wakaondoka moja kwa moja. Baada ya hapo ndipo mbingu zikashuka, yule malaika wa Bwana akaja akamwambia nataka nikae na wewe huko. Haleluya. Akasema katika huo muda wote nataka nikae na wewe. Kwa hiyo yule Bwana anaelezea, anasema siku 81 zilifika, hata haelewi kama zimefikaje. Anashangaa wanakuja kuchungulia, wamefunga na pua, eti wanahisi kwamba pananuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanapozani umekufa ndipo uko hai. Haleluya. Wanapozani wamekumaliza ndipo umepata nguvu. Hey, ndivyo watu wa Mungu walivyo. Anasema kwamba wamngojeao Bwana watapanda juu, watapaa kwa mbawa zao kama tai. So tunapokaa namna hii tuko tunamngoja Bwana, tunangoja maarifa ya kimbingu. Kuna namna tunangoja ile nguvu ya kimungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Baada ya pale wanasema wameenda kumtazama. Kwanza wamefika tu ndani wakaogopa, maana wamekuta kwenye pango, wakakuta kuna nguvu isiyo ya kawaida. Wanaingia wakashindwa, wanarudia, hebu nenda wewe, mbona huku ni kwa tofauti? Haleluya. Kwenda kumwangalia uso, anasema kwamba wakamkuta sura yake inang'aa, alafu mwili wake haujapungua zaidi, ni kama amenawili, alafu sura yake imeng'aa. Haleluya. Wakashangaa, sema huyu si mtu, huyu ni mfano tu wa miungu, ni kama walivyosema kwa wale watu, kwa yule mtu wa nne aliyeingia kwenye tanuri la moto. Kumbe Yesu ana tabia ya kujitokeza kwa watu ambao wamemtumaini katika mazingira magumu. Kumbe wakati ule amekaa kule, nataka nikwambie kwa nini nakwambia kwamba unafanana na Roho Mtakatifu. Kumbe kile kipindi chote amekaa siku 81, yule aliyekuwa ameenda kumtembelea anakaa naye siku zote zile, ndiye alianza kufanana naye. Kwa wamekuja wanamtazama, wanaona anang'aa, ni mfano wa yule angel aliyekuwa anamtembelea anaongea naye. Haleluya. Nataka nikwambie, mtu anaweza asielewe kwamba kwa nini anatakiwa kukaa mbele za Bwana. Ukiwa unakaa ofisini, ukiwa unakaa eneo fulani, wanaona unafanana fanana, unafanana kama mtu fulani, kama mwalimu, si ndio? Kwa sababu umekaa na watoto, umekaa hata vile ulivyo tu unafanana kama mwalimu. Identity. Haleluya. Kwa kuna utambulisho unaokuja kwa sababu ya yale mazingira ama kwa sababu ya hali. Kwa mtu akikaa sana sema ni daktari au ni mtu fulani. Lakini kwa nini watu wasitambue kwamba una Roho Mtakatifu ambaye amejaa kwa viwango vikubwa na umeshakaa naye? Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niliwaambia kwamba tuko Adulamu, si ndio eh? Adulamu tulisema ni wapi? Ni wapi? Pangoni. Safi. Ni pango ambalo alikaa nani pale kabla hajaanza kuwa mfalme? Adulamu alikaa nani? Daudi. Hey, tusisahau. Yaani mtu akikwambia uko wapi leo umefunga maombi, uko kwenye maombi ya masaa 12. Mtu akikwambia bwana leo ni kama hauli chakula, mwambie niko Adulamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hizi siku ni kama unaonekana ni kama mnyonge, ambia siku mnyonge ila niko Adulamu. Niko pangoni. Kuna mahali niko na Bwana. Alafu jinsi alivyo akatoka pangoni, badala ya kuingia mjini, maandiko yanasema akaingia msituni. Hivyo unaona maisha ya watumishi wa Mungu. Kabla ya ikulu, mtu kuingia ikulu anakaa kwanza pangoni, msituni, ndipo anakuja kujenga ikulu duniani ambayo haijawahi kutokea na haitatokea. Kupitia yeye Mungu anajenga ikulu, si ndio? Hekalu la Sulemani yalikuwa ni maelekezo ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba kuna mahali kwenye maisha yako unajua, kuna leo nikawa mama mmoja jirani akawa ananiuliza, ya mtumishi wa Mungu, akambia ndio. Akaambia.
Naona mimi siko vizuri, naona yani kila kitu kinaniboa tu. Anasema hata watoto hapa si unaona nawafokea fokea, kila kitu kinaniboa. Hata mtu akipita mbele yangu hapa nasikia tu yani kila kitu kinaniboa, naona kama maisha nilipitisha ni kama yanajirudia rudia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ndivyo inavyotokea. Kuna wakati kwenye maisha mtu anaanza kuona kama event vinajirudia, nyakati zinajirudia, anaamka asubuhi, maisha ni kama yako vile vile. Naomba nisaidie mic vizuri kama wireless itaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anaona kama maisha yanajirudia rudia.
Amen.
Sasa ukifika mahali hata kazi unayoifanya unaanza kuona kuna muda kama yani imeshakuwa kawaida, kuna muda ni kama inaboaboa. Hata mahali unapoishi unaanza kuona kama panaboaboa. Hata watu tu walio karibu na wewe kuna muda unaanza kuona kama wanaanza kukuboa kwa namna fulani. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Shida sio watu wala sio mazingira. Shida ni kwamba wewe hapo kuna kitu kinaitwa renewal. Kurenew, unajua maana ya kurenew? Line. Kurenew maana yake ni kufanyaje? Ni kufanyaje? Kurejesha upya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. So shida sio mazingira, mazingira yapo tu.
Amen.
Utakachohitaji wewe ni kujirenew, kusubiri nguvu fulani ya huisho ndani yako. Roho Mtakatifu akupe ile out ya kwako ya ndani yako. Haleluya. Kuna mahali Roho Mtakatifu anakuchaji tu, anakufanya uone utofauti.
Amen.
Yule mama nikamwambia unachohitaji wewe, sijui kama umeokoka kwa kwenye mazingira yako, nikamwambia kama unaamini mfunga au uamini, pata siku moja usile chochote kwanza. Hiyo siku ubaki tu hivyo mpaka jioni. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Alafu nikamwambia kwa namna yake ya kawaida, pata muda ufanyaje, zunguka, nenda hata eneo ambalo hujawahi kufika tu, maana yake exposure tu kwa ufahamu tu wa kawaida. Lakini kwa mtu wa rohoni akishaona mambo yanaboa hayaeleweki, anamwambia Roho Mtakatifu, nipe kitu kipya, niumbie roho mpya. Si ndio Daudi aliomba hivyo?
Eh.
Roho iliyotulia upya ndani yangu. Haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hatutakuwa na mambo mengi sana, nafikiri kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili ambayo leo tutakuwa tunashughulika nayo. Hatutakuwa na mambo mengi sana, tutashughulika na vitu viwili. Tutashughulika na viwango vya Roho Mtakatifu, levels. Tutaangalia mambo matatu, alafu hapo baada ya hapo.
Yes.
Amen. Yes, amen. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaangalia leo mambo mawili ya muhimu sana. Tutaangalia ni viwango vya Roho Mtakatifu kwa sababu tumeanza huko. Naamini tumeshaanza kugraduate, tumeshaanza kuhitimu. Kwa hiyo leo hata kama mtu haukuwepo, lakini nafikiri mahali pale tunaanza Roho Mtakatifu atakubeba tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kumuona pia mzee wetu wa kanisa. Mungu akubariki sana kwa uwepo wako safi.
Amen.
Na kuna watu sikuwaona lakini naona uwepo wao. Mtumishi wa Mungu pale safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo leo tutaangalia viwango vya Roho Mtakatifu. Viwango vya Roho Mtakatifu. Viwango vya Roho Mtakatifu. Alafu baadaye tutamalizia Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kwenye uponyaji. Na hapo ndio ufunuo ambao tangu siku ya jana Mungu ametupa, ambao tutaenda kuomba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaangalia viwango vya Roho Mtakatifu. Viwango, levels. Na mwingine tunapozungumza kwa habari ya viwango vya Roho Mtakatifu, levels, anaweza akaanza kuwaza kwamba Roho Mtakatifu kuna mahali anaongezeka, kuna mahali anapungua yeye mwenyewe, labda anapungua anaongezeka yeye mwenyewe akiwa ndani ya mtu fulani, labda Roho Mtakatifu anajitanua, yeye ndo anakuwa mkubwa, au Roho Mtakatifu kuna mtu fulani anaingia anakuwa mdogo. Bwana Yesu asaidie sana. No, no, no.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mtu tangu siku ya kwanza. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ni roho halisi. Roho Mtakatifu hawezi kupungua ama ongezeke, ana nguvu moja, ni supernatural, maana yake ni nguvu ambayo inajitosheleza wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila kinachotokea, kwa nini tunasema kwamba huyu mtu anakwenda na Roho Mtakatifu kwa ukubwa? Au kwa nini tunasema huyu mtu kiwango chake cha Roho Mtakatifu ni kidogo, huyu kiwango chake cha Roho Mtakatifu ni kikubwa? Ni matumizi au jinsi unavyojiweka wewe kama chombo. Unaweza ukambeba Roho Mtakatifu kwa udogo ama kwa wingi. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia levels, viwango vya Roho Mtakatifu, ni namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine ambao ni kama chombo, wengine wanatumia kama ka kikombe tu, Roho Mtakatifu wao niko kwenye kakikombe, wengine ni kama plate vile, yuko tu kwenye ile plate, lakini wengine ni kama wanatumia beseni.
Haleluya.
Amen.
Lakini wengine wameenda mbali, ndio maana wakawa kama mito, wameruhusu nafasi kama ya mto ya Roho Mtakatifu kukaa. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza viwango vya Roho Mtakatifu, ni kiwango ambacho mtu anaruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu kutembea naye.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuko hapa tunaangalia viwango viko vya aina tatu. Roho Mtakatifu kiwango cha kwanza. Roho kiwango cha kwanza, Roho yu pamoja na wewe. Roho pamoja na wewe. Roho Mtakatifu kiwango cha kwanza, Roho Mtakatifu huwa anaanza kukaa na mtu. Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Pamoja nawe. Hichi ni kiwango cha kwanza. Ukisoma katika ile Yohana Mtakatifu 14 na ule mstari wa 16. Yohana Mtakatifu 14 na ule mstari wa 16.
Nasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Amina. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nisomee tena ile Warumi 8 mstari wa 16 na 17.
Warumi 8
Warumi 8 16 na 17.
nasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu,
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
na kama tu watoto, basi tu warisi, warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa.
Kutukuzwa pamoja naye. Hiyo ndio pointi kubwa. Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Roho Mtakatifu pamoja nawe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Hebu muulize jirani yako, uko na Roho Mtakatifu?
Amen. Uko na Roho Mtakatifu?
Uko naye hapo pembeni yako?
Uko naye?
Uko naye hapo pembeni yako?
Uko naye pembeni yako?
Kuna watu siku moja nikawafundisha hivi definition fupi. Roho Mtakatifu ni nani? Sijui kama leo utaelewa. Roho Mtakatifu ni nani? Nikamwambia hivi, Roho Mtakatifu ni Yesu ambaye ametoka mwilini amekaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Yesu ambaye sasa hatembei na zile ndala zile, kipindi anatembea na ile mikoba Galilaya, anatembea wanakutana na wanafunzi wa Yesu. Sasa akaingia akawaambia wanafunzi wake, soma katika hiyo Yohana, tutasoma ile Yohana Mtakatifu 14 na ule mstari wa 16 ukianzia hapo. Manake wakati wanamwambia wewe unaondoka, umekuwa pamoja na sisi, tumezoea unakula mikate pamoja na sisi. Ndio kitu ambacho unataka leo ukielewe hapo. Tunapozungumza Roho Mtakatifu pamoja nawe, tunazungumza nini? Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu pamoja nami.
Roho Mtakatifu pamoja nami.
Roho Mtakatifu pamoja nami.
Roho Mtakatifu pamoja nami.
Yesu wakati yuko duniani alikuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu, si ndio? Na wakati huo akatabiriwa katika Isaya kwamba anakuja Yesu ambaye atakuwa Immanueli, ambaye maana yake ni nini? Ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa tunamwangalia Roho Mtakatifu kwa dimension ya Immanueli, ama tunamwangalia Roho Mtakatifu kwa namna ya Immanueli, kama Immanueli, kama Mungu ambaye yuko pamoja na sisi. Mungu akiwa pamoja na sisi anafanya nini cha tofauti? Au yule Immanueli akiwa na sisi anafanya nini cha tofauti? Yesu wakati akiwa na wanafunzi wa kwake alikuwa pamoja nao, hakuwa ndani yao. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Yesu wakati yupo na akina Petro hakuwa ndani ya akina Petro, ila muda ule alikuwa pamoja na akina Petro.
Petro.
Na pamoja alikuwa pamoja nao kwenye mazingira yote. Maana yake alikuwa anawasaidia. Kuna mahali fulani wakawa wanahitaji kutoa kodi, akamwambia Petro, nenda rudi mahali pale ulikuwa unavua samaki, utamvua yule samaki. Ndani ya samaki kutakuwa shilingi, ichukue ile shekeli. Maana yake yuko pamoja nao. Lakini Petro akampeleka kwa mama mkwe kwa sababu alikuwa anaumwa, akaenda kumwombea. So ukiwa pamoja na Yesu ama pamoja na Roho Mtakatifu, unatembea kwenye kiwango ambacho maisha yako sasa unakuwa una utambuzi. Hata unapotembea unajua Yesu yuko pembeni. Bwana Yesu asaidie sana. Maana yake unakuwa na consciousness.
Amen.
Hata unapoingia sehemu fulani unajua ninaingia na Yesu, maana niko naye.
Haleluya.
Amen.
Nimeshuhudia watumishi wa Mungu wengi anachukua kiti kimoja anakaa hapa, alafu kiti cha pili kinakaa hapa. Ukimwambia bwana hichi kiti hakalii mtu yoyote, anakwambia hapo hicho kiti kiache, kiache hivyo hivyo. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na tamani Roho Mtakatifu atupe kuelewa. Hebu fumba macho yako. Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana.